الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. الآية. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na hikma zake amejalia mwanamke awe ni vazi la mwanamume katika uhai wake, na mwanamume vile vile awe ni vazi la mwanamke katika uhai wake. Maana yake nini? Maana yake maisha ya mtu hayawezi kukamilika yakahesabiwa kuwa ni maisha ya kisawasawa mpaka awe na mke au awe na mume. Na hiko ndio kipimo sahihi cha kupimwa akili ya mtu kwamba huyu ni mzima au ni mgonjwa wa akili. Apewe mke ambwe kaa nayo, mlishe hapo, mvishe, akiumwa mpeleke hospitali, mtibu, wahakadha. Na mambo mengine akitokezea pambana nayo, kama una akili kisawasawa tukuone hapo. Hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka limalizikie kwa kifo cha mmoja wao. Akifa mmoja wao, hiyo ndo basi imekwisha ile hali ya huyu kuwa ni vazi kwa huyu na huyu kuwa ni vazi kwa huyu, na hakuna tena fadhila baina yao kwamba akishakufa ndo basi. Walihadha, katika kuonyesha kwamba hawa waliishi kwa ukaribu, walipendana, walisaidizana, wakashirikiana. Ndiyo maana kwenye masala ambayo tunaishi nayo ya kumkosha maiti, wanasema maulama rahimahumullahu ta'ala, wa yustathna mimma dhukira, na inavushwa katika mambo ambayo yametajwa hapa azaujan, mke na mume. Tumetaja katika hadithi kwamba mwanamume hatakiwi kumkosha mwanamke na mwanamke hatakiwi kumkosha mwanamume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anakoshwa binti yake alikaa nje, akawaambia ingieni ndani, mtamkosha hivi na hivi na hivi na hivi. Hii ni dalili yenye kuonesha kwamba mwanamume haingii kwa mwanamke, lakini mke na mume wanavushwa kama tulivyotangulia kutaja, na leo tunataka tuone dalili kidogo. Mke na mume wanavushwa kwa sababu nafasi yao ni kubwa kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema fa innahu, kwa hakika, yajuzu likulli minhuma an yatawalla ghasla al-akhari, inafaa kwa kila mmoja katika hawa wawili kusimamia josho la mwingine. Idh la dalila, kwa sababu hakuna dalili katika sheria yamna'u minhu, inayozuia jambo hilo. Wal aslu aljawazu wala siyama wa huwa muayyadun bihadithain, asili yake jambo hili linajuzu na hasa hasa linaungwa mkono na hadithi mbili hizi. Al-awwal, ya kwanza, qaulu Aisha radhiyallahu anha fi hadithiha almutaqaddim, kauli ya mama Aisha katika hadithi yake iliyotangulia tuliiona katika darsa ya jana, anasema lau kuntu istaqbaltu min amri, lau ningelikuwa mimi nimelikabili jambo hili la kumkosha mtume kwa amri yangu mimi, anasema mastadbartu, mimi nisingelikaa nyuma. Ma ghasala an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam ghaira nisaihi, asingelimkosha mtume sallallahu alayhi wasallam ghairu nisaihi, isipokuwa wake zake tu ndio wangelishiriki kumkosa mtume. Kwa hivyo hadithi hii wakaichukua maulama wakasema asingelikuwa na ujasiri mama Aisha wa kusema hivi lau ingelikuwa mtume kashawafundisha kwamba mke hawezi kumkosha mwanamume, lakini amepata ujasiri wa kusema hivi kwa sababu anajua, ana ilmu ya kwamba mke aweza kumkosha mume.
Sharti awe anajua zile taratibu na awe jasiri, maanake mwingine atakuwa analia kila wakati, na wanawake wetu hao ni hao wakulia kila wakati. Asema mimi siwezi kuona maiti, maiti yenyewe ni mume wangu, basi talia pale mpaka basi. Na mwanamume na hivyo hivyo, mimi siwezi kuona maiti na maiti yenyewe ni mke wangu, analia we, analia we, hajiwezi. Mwanamume hajiwezi, taki muinua mkono hivi unarudi chini hivi, mbona hivyo? Asema sijiwezi, mke wangu, mke wangu. Haiwi hivyo. Simama mkoshe mwenzio, unamwombea dua pale, ndo mara ya mwisho hapo. Mmeishi miaka 20, miaka 30 kwa mapenzi na huruma, wakati mwingine mkoshe mwenzio ikibidi fursa hivyo. Haijasemwa kwamba ni lazima mpaka ikabidi tena ugombane na familia, nitamkosha mwenyewe, nitamkosha mwenyewe. Familia ishasema hivi na wewe unagombana hivi. Ala, wakikupa fursa familia ya mkeo wakithamini ule uwepo wako, ukoshe Allah bihana. Lakini wakati mwingine familia za Kiswahili hawatoi fursa hiyo. Si mwanamke na ndugu zake hawatoi fursa hiyo. Familia za Kiswahili wataka wenyewe wakoshe pale. Haya, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, anha radhiyallahu ta'ala anha qalat rajaa ilayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama min janazati bilbaqi', alirejea siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwenye kulishindikiza jeneza katika maeneo ya Baqi'. Baqi' ni maeneo ambapo walikuwa wanazikwa masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, Baqi'ul Gharqad. Sasa Mtume alienda kwenye janaza kisha akarudi. Aliporudi, wa ana ajidu sudaan fi ra'si, akanikuta mimi hali ya kuwa nahisi maumivu makali ya kichwa. Mama Aisha yuko ndani ya nyumba, asema Rasulullah akirejea, mimi nina maumivu makali ya kichwa. Wa aqulu, na huku nikiwa ninasema wa ra'sahu, wa ra'sahu. Haya ni maneno anatumia katika lugha ya Kiarabu. Wa huna at-tawajju, wau tawajju, wau inayoonyesha mtu anapata maumivu. Wa ra'sahu, yani kama vile mtu Mswahili analia sema ah, kichwa kinauma sana, ile wa ile ah, hiyo. Basi alipokuwa anasema hivyo, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume sasa akasema, bal ana wa ra'sahu, bali mimi ndio nastahiki kusema hivyo kutokana na kichwa changu kilivyo. Usilalamike wewe, kichwa kinauma, kichwa kinauma. Mimi nimetoka makaburini huko, tumekutana na hali, bila shaka tushajikumbusha mauti, kichwa kidogo kishaparaganyika. Sisi tunakwenda makaburini, tunarudi, hatuathiriki na chochote. Na kwa masikitiko, pale pale makaburini tunatia stori hizo za ajabu pale makaburini, pale maziara pale, tumekwenda kuzika pale pale, ndo stori za biashara. Hatuna habari yake kwamba hapa tumekuja kumleta mtu ambaye tulikuwa tunakaa naye mtaani, au ndo mke wetu, au ndo mtoto wetu, au ndo imamu wetu, au ndo mtu tulikuwa tuko naye. Sasa hivi ndo tunamchukua huyu mtu tunamfukia huyu, tunarudi zetu. Oh, yuko wapi yule? Tushamfukia. Ishu ya kufukiwa mtu ni ishu kubwa. Tumemchukua, tumechimba shimo, tumemtia, tumeondoka, ni ishu kubwa. Ndo basi yule, sisi haituathiri kitu. Mbaya zaidi, kuna watu huenda na sigara huvuta makaburini. Watu wako pale wanazika, yeye anatoa fegi, anakaa pembeni, tena anatoa na hadithi, anasema ah, mimi nitakukaa pembeni kule, Uislamu hautakiwi kumkera Muislamu mwenziwe bwana, sigara itawakera watu hapa mazishini, enda kuvuta pembeni. Khabithi mkubwa wewe ya akhi, hapa tumekuja kuzika mtu ya akhi hivyo. Sasa Rasulullah anarudi anamwambia, wewe wasema kichwa cha kuuma, bal ana wa ra'sahu, mimi ndo nastahiki kusema hivyo. Mambo mazito Aisha, shakufa mtu huko tushamzika. Kisha akamwambia, ma dharraki law mitti au law mutti qabli faghasaltuki, hivi wewe Aisha, kingekudhuru nini wewe? Kingekudhuru nini wewe Lau ungelikufa kabla yangu mimi, kisha mimi ndo nikakukosha wewe, wakafantuki, nikakuvisha sanda, thumma sallaitu alayki wa dafantuki, kisha nikakusalia na nikakuzika. Amuuliza Aisha, wewe ungekosa nini? Ungekula hasara gani? Ungedhurika na nini lau wewe ungekufa kabla yangu, alafu mimi mtume nikakusalia, nikakukosha, nikakuvika sanda, nikakusalia, nikakuzika, yani ukapata dua zangu, ungedhurika na nini wewe? Maana yake nini maneno haya? Maneno haya tupate faida mbili. Faida ya kwanza tunachokisoma hapa kwamba mume ajuzu kumkosha mke, ndio faida ya kwanza. Faida ya pili ni kumpa moyo. Alipokuwa analalamika pale, anaumwa na kichwa, anaambia tulia, kwani hata kama utakufa itakudhuru nini wewe? Wewe ukifa mimi niko hai, si mimi ndio nitakaye kukosha? Hutaki kukoshwa na mimi wewe? Si mimi ndio nitakaye kuvika sanda? Si mimi ndio nitakaye kusalia? Si mimi ndio nitakaye kuzika? Wewe utadhurika nini? Utakosa nini? Yani anamtuliza moyo, tulia, hakuna kitu hapa, relax. Kwa hivyo hadithi hii ikatupatia faida ya kwamba mume kwa mke ile alaka yao ni kubwa sana. Sheria yetu ya Kiislamu inailinda mpaka katika mazingira hayo ya kufa. Kadhalika kwenye mazingira hayo hayo anasema wanavyuoni, an yatawalla ghaslahu man kana a'raf bi sunnati al-ghasl, inavyotakiwa asimamie josho. Tukiacha hiyo nukta ya mke na mume, tunakuja sasa katika general, mazingira ya kawaida. Asimamie kumkosha maiti mtu ambaye ni mtambuzi zaidi wa sunna za kukosha maiti, si mtu yoyote tu. Na ni wajibu watu wahusie kabla hawajafa, wahusie watu wao, bana, mimi nataka hivi na hivi na hivi na hivi katika mazishi yangu. Watu walioko hai wakiharibu, wameharibu wao, lakini wewe pia ushajitoa katika dhima. Maanake wewe ukiwa hujahusia pia hilo nalo ni tatizo, kwa sababu wewe ushajua hawa watu wangu hawa mila zao na desturi zao zina majafafa, wana matatizo hawa. Kisha na wewe usihusie, na wewe ushajua, itakuwa wewe pia unabeba dhima. Na tumetaja huko katika darasa za mwanzo, si haki kwa Muislamu akawa ana jambo anataka kulihusia, zikapita siku mbili analala bado hajaandika ule wasia. Andika wasia, mimi nikifa nakoshwa kwa sampuli hii, nazikwa pahala fulani, nafanya hivi na hivi na hivi, mazishi yangu yasifanywe hivi na hivi, yale mambo ambayo hayafai tutakayotajiana msinifanyie mimi, sitaki kufanyiwa hivyo. Basi wewe ushamaliza kazi yako, nenda salama wasalimini. Walioko huku nyuma sasa kibarua wanacho. Kwa hivyo ni wajibu kusimamia kumkosha maiti mtu anayetambua sunna za kukosha, la siyama idha kana min ahlihi wa aqaribihi, hasa hasa ikiwa ni katika watu wake na jamaa zake wa karibu, hao ndo wanastahiki zaidi. Lianna alladhina tawallaw ghaslahu sallallahu alaihi wasallam kanu kama dhakarna, kwa sababu waliosimama kumkosha Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hivyo kama tulivyotaja. Faqad qala Ali radhiyallahu anhu, amesema Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, ghasaltu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, mimi nilimkosha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa pointi ya kuzingatia muhimu sana katika umuhimu wa watu wa karibu kumkosha Mtume, kumkosha ndugu yao, palikuwa pana masahaba wakubwa wakubwa ambao masahaba wote wanakubaliana kwamba hawa ndio wakubwa wetu. Kuna Abubakari, kuna Umari, kuna Uthman na yeye mwenyewe Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, na wengine katika watu waliobashiriwa pepo wako pale pale, lakini hakuingia mtu isipokuwa watu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Ali bin Abi Talib alikuwa ni mtoto mdogo sana, mdogo ukiwalinganisha na hao wakubwa kiumri, mdogo, lakini kwa sababu yeye ni damu yake Saidina Ali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba zao ndugu, ibnu ammi yake, baba zao ndugu, ule ukaribu ule ukawaweka pembeni wote masahaba wakubwa wakubwa, jamaa zake ndo wakaingia ndani, hususan ikiwa wanajua zile sunna.
Na tunasema hivyo hivyo katika watu wetu ndio wanaotakiwa kutukosha sisi, au sisi ndio tunatakiwa tuwakoshe watu wetu, hususan ikiwa tushasoma tunajua hapa inafanywa hivi, hapa inafanywa hivi, hapa inafanywa hivi. Usikae nyuma kwenye kukosha watu wako au kumswalia mtu wako au kuingia kwenye kabri kumzika mtu wako. Usikae nyuma, kaa mbele mbele. Na ikitokea pahala popote mtu kafa, wewe uko pia, jaribu usijiweke nyuma, usijiweke nyuma. Watu wanakosha ndani huko na fursa ya kuingia ipo, we huingii. Usijiweke nyuma, utapata faida nyingi. Moja, mazingatio. Jamaa ndo kishalala huyu, ndo ingekuwa mimi sasa hivi hapa, alafu watu wananifanya hivi. Unapata mazingatio makubwa sana. Pili, haya maisha yanazunguka. Leo kafa mtu jirani, wewe ndo umeingia kwenda kesho atakufa mtu kwenye nyumba yako. Upate mazoezi, upate kuona vipi inafanywa. Usihadithiwe tu kila siku maiti anakoshwa hivi. Ingia, ona mle. Kwa wale wanaomkamua maiti uone, kumbe maiti anakamuliwa hivi tumbo, okay, nzuri. Kwa sababu unaweza ukafiliwa na mwanao wewe, mwanao mwenyewe akafa, au yoyote katika watu wa nyumba yako. Ala, kumbe pale mkono unainuliwa vile. Maanake hivi tunavyosoma sio kivitendo, practical ni nyingine kabisa. Shaelewa vizuri. Kwa hivyo usijiweke nyuma. Anaweza akafa mtu katika nyumba yako ukahitajika wewe uingie pale. Kwa hivyo anamaliza kwa kusema nilimkosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, faja'altu andhuru ma yakunu min almayit, nikawa ninaangalia mwili wake Mtume, zile athar ambazo zinakuwa kawaida kwa maiti wengine. Mwili unakakamaa, sijui mwili unabadilika rangi, nikawa naangalia athari ziko. Anasema falam ara shay'an, sijaona chochote katika athari zinazoonekana kwa maiti wengine. Wa kana tayyiban hayyan wa mayitan sallallahu alayhi wasallam, maitan, na alikuwa mzuri vile vile alivyokuwa hai, vile vile alivyokufa. Yani akija ukimtazama huwezi kusema kwamba huyu amekufa, maana maiti iko hivyo. Akifa sasa hivi masaa 5 tukuja mbele hapo, ukija utakuta mengine, ima utakuta rangi ishabadilika, maana damu haitembei tena, kwa hiyo rangi inabadilika, au utakuta anatoka damu za pua, za masikio, za pua hivyo, yani utakuta mipovu imetoka kwenye mdomo, yategemea na ile hali ya roho ilikuwa toka vipi. Kila mmoja na kibano anachokula pale na uzito wa madhambi yake. Wakati mwingine uzito wa madhambi unachangia mtu anakula kibano cha sawa sawa pale. Mwingine anatoka damu za pua, mwingine anatoka damu za masikio au usaha, wakati si mgonjwa, lakini ile mbinde ya pale inalazimisha hivyo. Mwingine anatoka kinyesi cha mbele na nyuma kisawa sawa, unamkuta mtu kang'ang'ana, mikono unaikuta kabisa kafa kakaa katika sampuli, miguu imekunjika hivyo, yategemea na ile roho. Mwingine utamkuta yuko mzima vile vile, kanyooka, hana shida yani namna roho ilivyomtoka, kwa sababu ya hali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anazijua katika siri za pale. Unakuja unamkuta kama kalala tu, fulani fulani, amka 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 amka, basi unaona kumbe kishakufa, na wala huoni ishara yote. Labda ishara utakayoiona ni miguu kugandamana, maanake maiti ya kifa kitandani mara nyingi miguu utaikuta hivi, akitoka roho mtu hivi utaikuta hivi, ukiibanua haibanuki. Hiyo ni ishara katika ishara za mtu kishakufa. Tutakuja kuona mbele huko insha Allah taala. Wa naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.